Ndio maana unapoongea na mtoto lazima uangalie unaongea kitu gani kwa mtoto. Alikwambia huwezi kuwa nini? Huwezi kuwa msaada. Huwezi lolote. Sasa sikilize, kuanzia leo hiyo methali tunaifuta, haitakuwepo tena. Nimesema hivi, wewe utakuwa msaada kwenye familia. Sema tena amen. Utakuwa msaada wa kufaa sana. Nishatabiri tayari. Na hicho kitu unajua, sikiliza, mzazi unapotamka kitu kwa mtoto kinakuwa na nguvu sana. Yaani mzazi na mwalimu kwa mtoto. Mwalimu anaweza kawa na nguvu kuliko mzazi. Nakwambia kweli. Mwalimu alisema hivi, mama alisema hivi mwalimu. Humtoi hapo. Mwalimu amesema hivi. Sasa mama mzazi unapotamka neno kwa mtoto, hicho kitu hakifutiki. Haijalishi aliambiwa lini, lakini ndio maana neno linapokuja tofauti na lile neno la kwanza, ushindana. Hivi hapo vinashindana. Anasema mama ameshaniambia hivi. Sasa wakati anaongea alikuwa na hali gani? Ndio maana unapokuwa na hasira, funga kinywa chako. Sasa maana hapa Roho Bwana anatengeneza sasa. Sasa unisikilize. Msamehe mama. Sawa? Nasikia hiyo. Unaona hiyo? Na usiniambie mchungaji, si ufundishe tuondoke hapa. Ndio nafundisha hivi. Sema tena amina. Ndio maana waongozwa na Roho, tunaongozwa na Roho. Kila ambacho Roho Bwana anataka kufanya, hatuzuii kufanya, anafanya. Ndio maana hatuenendi kwa mazoea. Hiki kitu ni kitu kikubwa sana. Hivi hapa huwezi kuamini. Familia hii ndio inafunguliwa leo. Sema amina. Sema tena amen. Ndio maana kufunguliwa kwa familia ni mchakato. Inatoka hivi na kuja hivi. Inatoka hivi na kuja hivi. Angalia. Mami. Nisikilize. Jina lako nani? Jennifer. Jennifer. Nisikilize mwanangu. Nisikilize. Sawa. Niangalie usoni. Niangalie usoni. Usiogope tena. Usiogope tena. Usiogope tena. Usiogope tena. Anaogopa mama atakusema. Sema tena amen. Sasa unisikilize. Mimi naambiwa kwa huyu binti familia itapata raha kupitia huyu. Unaona mambo hayo? Na hiyo itakuwa kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Nasema itakuwa kwa jina la Yesu. Nisikilize. Haya. Mchungaji wako. Usamehe mama. Uko tayari? Uko tayari? Unasema? Niangalie mimi. Haya. Naondoa mzigo hapa kwenye kifua chake. Kuna kitu kinaondoka, utasikia kila kelele. Haya. Mwachie binti huyu aende kwenye hatima yake. Go! Mwachie. Piga kelele ondoke. Hapa sio mahali pako tena. Piga kelele ondoke. Piga kelele ondoke. Angalia inaondoka hiyo. Ni roho tu. Inaondoka hiyo roho. Kuanzia tarehe leo usiwepo tena. Usiwepo tena kwa binti huyu. Pige Bwana Yesu makofi. Alafu hata kama anashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu. Unajisikiaje bwana? Aje mbele mama. Ah, mama njoo. Njoo mama. Njoo mama. Uko vizuri kweli, alafu umenitangulia nitaka kumuita. Bwana Yesu asifiwe.
Familia tayari imefunguliwa. Sema amina kwa Bwana. Unakumbuka ulikumtamkia? Angalia, hakumbuki kama aliwahi kumtamkia hicho kitu kwamba hutakuwa msaada wewe. Hakumbuki kabisa. Lakini yeye huyu adui alisema mama yako ametamka hivi, ikapiga muhuri pa, na haliondoki hapa. Kwa hiyo mtoto anajijua, mimi sitakaa niwe msaada kwenye familia, lakini Mungu anasema wewe utakuwa msaada kwenye familia. Ndio maana sasa oho, kanyuma yake msaidie zile roho. Ndio maana shetani kazi yake ni kuleta kuharibu familia, kuzuia malango ya familia, kuzuia baraka za familia. Mami, nisikize vizuri. Uko tayari kumsamehe mama? Funguka, nisikilize. Wewe mwenyewe umesikia Yesu amekusamehe mengi. Uongo kweli? Si mengi. Siku ile Mungu au nataka niseme hapa. Niseme? Niseme? Sasa mbona unakuwa kumsamehe? Ukubali. Sikia, Yesu siku ile ulikuwa mke wewe. Kwa mambo yako tu. Lakini Yesu amekusamehe. Sasa na wewe samehe, msamehe mama. Uko tayari? Uko tayari?
Rebosika.
Eh?
Ndio.
Tayari kusamehe? Angalia kitu Roho Mtakatifu anatengeneza. Angalia kitu Roho wa Bwana anatengeneza sasa. Na nataka nikwambie, nisikilize. Muda si mrefu kuna tukio itafanyika kwa huyu binti. Atakuwa baraka sana kwenye familia. Na atakuwa mtu wa kuheshimika sana huyu binti. Huyu hapa binti huyu. Huwezi kuamini, ndio ninachokuambia kabisa. Lakini ni binti ambaye amezalauliwa. Lakini naiona baraka kubwa sana Mungu akipitisha kwa huyu binti. Mami, unakwenda kuwa mtu mkubwa. Mpende mama kwa sababu ya familia kustawi. Sawa eh?
Amina.
Sema sema tena.
Amen. Amen.
Sema nani sema amina.
Amen. Amen.
Sema amina. Sema tena amina. Sema tena amina. Angalia jinsi ambavyo vile ambavyo adui alipiga muhuri lile neno la kushindwa, Roho wa Bwana anapiga muhuri pia ili neno kwamba ni hakika na ni amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Pokea nguvu, pokea nguvu. Inua mikono yako juu. Pokea nguvu. Power Lord. Zeda brazatai. Pokea nguvu zaidi. Pokea nguvu zaidi. Hiyo nguvu ya kwenda, hatua zako hazitazuiliwa tena. Hatua zako hazitazuiliwa tena tangu leo. Hatua zako zimefunguliwa, na yule aliyeandaliwa kwa ajili yako anakuja ghafla. So pakateli ya mahusiano. Oh, Bwana akupatie kicheko ndani yako. Pokea kicheko na furaha. Kicheko na furaha. Kicheko na furaha kiwe juu yako. Kicheko na furaha. Familia yako imefunguliwa, imewekwa huru. Hey. Mami, kuanzia leo utampenda mama isivyo kawaida. Kuna wakati ulikuwa unajilazimisha kumpenda lakini huwezi. Lakini utampenda mama na yeye atakupenda. Sawa? Mungu akubariki sana. Ya, unampenda mama? Unampenda. Asubiri. Wewe. Angalia. Ndio maana sasa unisikilize. Kama mtu anaweza katamka jambo baya kwa mtu halafu hakumbuki, je, hawezi mtu kuja kwako akwambie uongo, kumbe sio yeye? Ni mtu amevaa sura yake, halafu anakwambia wewe, unasema kuanzia leo kanisani siendi, wamenikwaza. Kama mtu anaweza akawa hivi akasema chochote kile. Ndio maana hata kwenye mahusiano, kwenye ndoa yako, mnapoongea na mtu, mwangalie huyu mtu anaongea ni yeye sio yeye. Hujui huyu sio yeye huyu. Mke wangu hawaki hivi, huyu sio yeye huyu.
Naona huyu sio yeye huyu. Huyu mume wangu sio yeye huyu. Lazima utambue, ujue. Sema tena amina kwa Bwana. Hiyo roho. Wewe acha familia yao.
Nyota zao sema njoo. Sema tena njoo.
Ehe. Hii familia maisha wanayoishi sio ya kwao. Sasa wanakwenda kwenye uhalisia wao. Sema amina kwa Bwana. Sasa wanakwenda kwenye uhalisia wao wa maisha yao.
Haki ya mwenye haki itakuwa juu, uovu wa wenye uovu utakuwa juu.
Haki ya mwenye haki. Ndio maana sikiliza, ni vizuri adui zako wanapochimba shimo wachimbe shimo dogo, wasichimbe refu, maana wakichimba dogo wakitumbukia
Watatumbukia wenyewe. Sema tena amen.
Eh? Ni jambo. Kwa nini? Eh? Ndio kwa nini? Nimetumwa na Yesu. Anasemaje?
Nani kakwambia muombe yule baba?
Eh?
Nani kakwambia muombe yule baba?
Yule baba ni wakati wake kutoka. Eh? Ni wakati wake kutoka. Ni wakati wake kutoka. Na ametoka tayari.
Mke wake akitia kumwelekea.
Sema nimetoka. Sema ni wakati wako kutoka. Ni wakati wako kutoka Misri. Katika jina la Yesu. Sikiliza, agano lako. Unajua hichi kitu ni halisi kabisa. Maisha walioishi hawa wataishi wale. Unaona hiyo? Walichokuwa wamefungwa familia yao. Kuanzia baba, mama, watoto. Hicho chumba kimepasuka. Hey. Na mateke tena yao. Hicho chumba sema pasuka chumba. Sema pasuka chumba. Pasuka chumba. Chumba kimepasuka. Wanatoka ndani yao. Hakuna atakayebaki humo. Pasuka. Roho Mtakatifu iwe halisi. Malango yao yamefunguka. Pigia Yesu makofi mazuri. Ongeza tena makofi mengi. Nyosha mkono, sema ee Bwana Yesu. Sema tena ee Bwana Yesu. Nifundishe tena katika jina la Yesu. Kwa nusu saa tu nataka tujifunze kidogo.